Naam Tanzania, karibu sana na karibu tena. Hii leo ni siku ya Jatu PLC tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2020, siku mahususi ya mkutano mkuu wa wanahisa na wanachama wa Jatu PLC unafanyika hapa Ubungo Plaza, maeneo haya Blue Pill Hotel. Tumekutana na mzee wangu hapa, nataka tuzungumze naye mawili matatu. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Shabani Mkose.
Shabani Na mzee Shabani Mkose, bila shaka ni mtu wa Tanga.
Mkose. Hapana, mimi babu yangu mtu wa Tanga lakini naishi Morogoro.
Hongera sana. Naam, mzee Shabani Mkose, kwanza nikupe hongera kujiunga na Jatu PLC.
Na nashukuru sana.
Lakini pia nataka nifahamu, au napenda kufahamu Jatu PLC umejiunga mwaka gani?
Sijakuelewa vizuri.
Napenda kufahamu Jatu PLC umejua na kujiunga mwaka gani?
Mimi sijawahi kujiunga, ni mara ya kwanza tulipoona kwenye magazeti na mtoto wangu tukashawishiana, tukasema twende tukasikize mkutano, tukajiunga hapa tuje kusikiliza masuala ambayo kwa kweli yanasaidia.
Naam, haswa leo ilikuwa ni t-shirt tu ambayo mzee wangu ameivaa hii, ndio kiingilio cha kuingia hapa katika ukumbi huu wa Blue Pill, jengo la hili la Ubungo Plaza, kusikiliza yale madini yote ambayo Jatu PLC yameweza kukupatia Mtanzania. Lakini haswa mzee wangu, ulichojifunza huku ndani kikubwa kilikuwa ni nini?
Nilichokijifunza kikubwa ni kwamba kwanza kuna garantia ya mazao ya mkulima. Garantia ya mazao ya mkulima. Cha msingi ningeshauri kitu kimoja. Katika suala hili lazima kuwa na kitengo cha masoko ambayo ikiwezekana watumie na wale wawakilishi wetu wa nje kutafuta masoko ya garantii kuhakikisha tunachokilima, tunacholima na kinapatikana na soko. Kwa kuwa muendelezo wa masoko hapo au ya kilimo utaendelea.
Naam, alikuwa ni mzee wangu. Watu wanasema vya kale ni dhahabu. Kwa hiyo lazima tupate maneno mawili matatu kutoka kwa wazee walioenda umri hivi ili tupate kujifunza mengi na mengi na mengi. Wamejionea vitu vingi sana. Mimi naitwa Muna Shwai, nyuma ya kamera niko na Salumu Hamimu Msuya. Ni mwanachama mpya wa Jatu PLC mzee wangu, na mimi namuaga hivi. Bye bye.